Wito wangu katika vyombo vyote, katika taasisi zetu za mabonde, lakini kamati za ulinzi na usalama, kutusaidia sana kuendelea kutoa ushirikiano wa kutoa elimu kwa wananchi wetu wanaopitiwa au wanaishi katika maeneo ambayo yana vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji ndiyo rasilimali muhimu sana kuliko kitu chochote. Unaweza ukawa na miundombinu lakini isikusaidie chochote. Unaweza ukawa na mtandao, unaweza ukawa na matenki, unaweza ukawa na nini. Usipokuwa na hii rasilimali maji, maana yake kwamba hata miundombinu yako haitakuwa na kazi yoyote. Kwa hiyo ni lazima tukailinde kwa kutoa elimu, kwa kuwashirikisha, kwa sababu duniani kote hakuna nchi ambayo inaweza kufanya maendeleo bila kuwa na ushirikishwaji. Kwa hiyo na sisi lazima wananchi wetu tunaoishi nao, ili waweze kuwa sehemu ya ulinzi wa vyanzo vya maji, ni lazima tuwape elimu na kuona ile rasilimali ya maji ni sehemu ya maisha yao muhimu sana. Lakini jambo la pili, miundombinu hii inayojengwa inatumia pesa za walipa kodi wa Tanzania, ambapo wamemwamini Mheshimiwa Rais kuzisimamia na kuzirejesha kwa mifumo ya maendeleo. Kwa hiyo ni muhimu sasa wakajua kwamba atakapopasua bomba, atakapopasua DP, atakapopasua koki, atakapoiba dira za maji, maana yake huyo ni mhujumu wa Watanzania kama wahujumu wengine. Kwa sababu ni lazima tujue kwamba fedha hizi zinapowekezwa ni fedha zile zile ambazo wamelipa kodi. Kwa hiyo ili tuweze kusonga mbele kama taifa, hatutakiwi kuwa tunarejea kurudia kufanya marekebisho ya miradi ambayo tayari imeshakamilika. Lakini jambo la tatu na la mwisho, taasisi za serikali. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo katika wizara yetu ya maji kuhakikisha kwamba tunafunga prepaid water meter. Prepaid water meter ilikuwa na madhara, ilikuwa na lengo la kutatua changamoto zifuatazo. La kwanza ni kutatua changamoto ya malalamiko ya bili ya wananchi waliokuwa wanadhani kwa kujua au kwa kutojua au kweli kwa kubambikiwa hiyo bili. Maana yake kwamba ukifunga prepaid water meter, maana yake kwamba Mtanzania na mwananchi mtumiaji wa maji yetu hataweza kulalamika tena, kwa sababu atakuwa anajipimia, ananunua maji yake, na muda yakishaisha basi ananunua tena. Maana yake kwamba mambo ya bili kuwa na changamoto hiyo yatakuwa yameisha. Jambo la pili, lengo la kufunga prepaid water meter, hatuhitaji kufukuzana na taasisi za serikali ambazo hawataki kulipa huduma ya maji. Huduma hii ya maji hatuichaji kama kibiashara, tunaichaji kwa gharama ndogo ambazo angalau zisaidie kuendelea kuendeleza miradi hii ya maji inayoendelea, kwa sababu pale tunahitaji umeme, tunahitaji mafundi, tunahitaji nani za hapa na pale, lapsha lapsha zinatokea, mabomba kupasuka. Ni lazima taasisi ziweze kujiendesha kutoa huduma hizi za maji. Kwa hiyo taasisi za serikali ambazo ni wagumu sana kufanya compliance ya malipo ya huduma hii ya maji, solution ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo aliitoa indirectly ni kuwafungia prepaid water meter. Iwe jeshi la wananchi, iwe haya yatatenguliwa na rais mwenyewe. Kama haijatenguliwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, maana yake sisi tunaenda kufunga mita, prepaid water meter, jeshi la polisi, jeshi la magereza, kamati yote ya ulinzi na usalama katika maeneo ambayo ni lazima tunapoongelea kutafuta namna ya kudhibiti upotevu wa non-revenue water, maana yake ni kwamba lazima tuanze na taasisi ya serikali kuungana kwa pamoja na kuhakikisha kwamba gurudumu letu la maendeleo tunalisukuma kwenda mbele.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye mpango wa bajeti na utekelezaji wa miradi ya maji vijijini kwa mwaka wa fedha 23/24, mkoa wa Ruvuma ulitengewa jumla ya shilingi bilioni 22.2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Hadi kufikia 30 Juni 2024, mkoa umepokea jumla ya bilioni 14.6. Aidha, kwa mwaka wa fedha 24/25 mkoa umetengewa bajeti ya fedha bilioni 18.9 na hadi kufikia tarehe 10 Disemba 2024 mkoa umepokea jumla ya bilioni 3.1 ambayo ni sawa na asilimia 10.7. Mchanganuo wa bajeti na mapokezi ya fedha upo kwenye jedwali.
Hali ya utekelezaji wa miradi ya maji hadi kufikia Disemba. Mheshimiwa Naibu Waziri, hadi kufikia Disemba 2024 jumla ya miradi 23 yenye jumla ya shilingi bilioni 25.9 ilikuwa imekamilika kwa asilimia 99 na inatoa huduma kwa wananchi zaidi ya 68,000, ni sawa na vikani kwenye vijiji 36 vinapata huduma ya maji.